Kuna milioni 50 hapa shule sekondari ya kujenga madarasa mawili, maana yake madarasa ni complete kutoka chini mpaka juu, na tulikuwa tumepanga milioni 20, ikaonekana pia kwamba hata gharama ya vitu imepanda, kwa tumeleta milioni 50 kwa maana madarasa mawili. Sasa pata fedha kutoka vyanzo mbalimbali hapa, maana yake ni kwamba lazima nguvu za wananchi ziwepo. Kwa hiyo nadhani tulihitimishe, tupange utaratibu na ziko sheria. Tukishafanya hivyo tukazungumza tukaelimishana, kama kutakuwa na watu wanaoendelea kugomea maendeleo, zipo zile sheria ndogo za vijiji zitumike, kwa sababu maeneo mengine yote sio hata pale mchanga pale kule Nyasisini, kwenye kata hii kuna watu wamejenga pale shule ya wazazi na wanaendelea vizuri, na kwenye ukanda huu ukienda maeneo mbalimbali, inaenda hapo hata Mboge, inaenda Pemba, inaenda Gwitiro, wanashiriki all over. Kwa mfano kata ile ya Kiole wamejenga shule mbili, Kiawamamba na Nkerege, sio na Nyegisia. Sasa ni ya tatu hiyo. Alafu wamejenga mpaka nyumba za walimu. Na hiyo pia again inarudi pia kwa wananchi, kwamba wananchi, wazazi, walezi na wadau inabidi washiriki kwenye zoezi hilo. Kwa kimsingi hili la Mheshimiwa Diwani tulipange vizuri. So nimesema mara kadhaa ni taathiri. Hata hayo maeneo yangechukuliwa mapema, ina maana gharama ingekuwa ni ndogo. Kadri inavyochelewa kuyatwaa, gharama maana yake inapanda na mwisho wake watu hataweza kununua. Au mtu akuta mtu amepata mwekezaji na akaamua kuuza akafanya kitu kingine, kuja kumuondoa kumbadilishia hayo mawazo mpaka akuuzie, maana yake ni gharama kubwa zaidi. Kwa bado mtaona kwamba Mheshimiwa Diwani hapa kuna kazi ya ziada ya kufanya. Kwanza kuchange mindset za watu ili mzigo huu tuubebe wote uwe mwepesi, lakini pia na kushika mashule ya kwao. Hilo ni muhimu sana ikafanyika, kwa sababu ndivyo ilivyo maeneo yote ya shule hapa Mashariki. Pia kama walimu ni vizuri kuendelea kutoa elimu kwa vijana hao ambao mnakutana nao.